Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada maalum ya wakati ulioamriwa ya uponyaji na ukuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na kabla sijaomba kwa habari ya kila anayeumwa wakati huu, nataka uamini ya kwamba utaenda kupona. Wewe unayeumwa utaenda kupona. Lakini wewe ambaye una udhaifu ndani yako, kuna udhaifu, ule udhaifu utaenda kuondoka, kwa sababu mtu anaweza akaumwa ama anaweza akawa mdhaifu, vyote vinapona. Tukisoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 na ule mstari kuanzia wa 23 hadi wa 25, maandiko yanasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Akiponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Wenye pepo, wenye kifafa na wenye kupooza akawaponya. Na makutano wengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Jordan, wote wakapona. Haleluya! Waliletwa wakaanza kumfuata, wakaanza kutafutwa wagonjwa wote wenye matatizo, wakaanza kupelekwa, wote wakaponywa, wote wakaponywa. Na unaona, hiyo ndio kazi ambayo Yesu alikuwa akiifanya. Makutano wengi wakimfuata, alikuwa akiponya watu, alikuwa akiponya watu. Namna gani alikuwa akiponya? Alikuwa akiwatamkia watu, alafu watu wakiamini wanapokea. Alikuwa akiwatamkia watu, watu wakipokea wanapokea uzima, wanapona. Sasa angalia, hakuishia hapo. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 16, tuanzie ule mstari wa 14, anasema hivi: baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mungu ni roho. Ninaenda kuweka mkono juu yako wakati huu na utapata afya, utapokea uponyaji pale ambapo unaumwa, pale ambapo una udhaifu, pale ambapo umekamatwa na msongo wa mawazo, yote ni magonjwa. Utapokea afya wakati huu, utapokea uponyaji wakati huu, kwa maana Bwana anaenda kukuponya. Ilikuwa ni kazi ya Yesu. Alizunguka huko katika miji na vijiji akiwaponya watu, akifufua wafu, akiwatangazia watu uzima na wakapokea uponyaji, madhaifu yao yakawaondoka. Nami naenda kutangaza uponyaji kwako, ninaenda kutangaza uzima kwako, na ule udhaifu unaenda kuondoka, na yale magonjwa yanaenda kuondoka. Lakini kwa nini nimekusomea mistari hiyo? Ni ili upate kuamini ya kwamba upo uponyaji katika Kristo Yesu, upo uponyaji katika damu ya mwanakondoo. Lipo jina tulilopewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu. Leo likitajwa jina hilo, Wagonjwa wanapona. Likitajwa jina hilo, udhaifu unaondoka. Likitajwa jina hilo, waliokata tamaa wanainuliwa juu. Yamkini umeona kama ndani yako kuna jambo linaendelea, ni kama vile hauna msaada. Nataka nikwambie upo msaada wa karibu, unaitwa Yesu Kristo. Upo msaada wa karibu, unaitwa mwana wa Mungu aliye hai. Mwana wa Israel awaye yoyote alitangaziwa ya kwamba hakutakuwa na magonjwa kwake. Yale magonjwa yaliyowekwa kwa Wamisri hayatakuwa kwake. Na wewe ni mwana wa Israel kupitia kumwamini Yesu Kristo. Kusoma kitabu cha Wagalatia imeandikwa hiyo kwamba unapomwamini Yesu Kristo unafanyika kuwa mrithi na sawasawa na mzao, sawasawa na Kristo Yesu vile anavyotuambukiza ule uzao wa kuwa wana wa Ibrahim. Kwa maana tupokee uzima na tuwe na afya, kwa maana ndani yetu hakuna magonjwa yaliyowekwa kwa Wamisri. Kwa hiyo usiogope unachokipitia, Bwana anaenda kukiondoa sasa hivi. Mkabidhi yeye. Anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole wa moyo, nami nitawapa raha nafsini mwenu. Sasa kuna namna unaenda kupokea raha nafsini mwako, kwa maana ule mzigo umeupeleka kwa Kristo Yesu. Wakati huu ile hali unayoumwa unaipeleka kwa Yesu. Amini tu, amini tu. Yesu akawaambia amini tu nanyi mtapona, amini tu nanyi mtapona. Yesu alikuwa amesema dimandi kitu mnachohitaji kuwa nacho, amini tu, amini tu. Unaamini ya kwamba unapona, unaenda kupokea uponyaji. Nataka niende mbele za Bwana wakati huu nitamke neno la uponyaji juu ya maisha yako, nawe utapokea uzima, tena uzima kweli kweli, kwenye kiungo cha mwili wako, ama kwenye ufahamu wako, ama kwenye mawazo yako. Kama una ndugu yako anaumwa, unaweza ukashika moyo wako ukimwakilisha, ama kifua chako ukimwakilisha. Yamkini hana hata simu ya WhatsApp, lakini ungetamani apokee uponyaji kupitia uponyaji unaoendelea wakati huu. Shika kifua ukimwakilisha ndugu yako. Lakini kama we mwenyewe unaumwa, hujijui unaumwa wapi, unajiona tu kama hujielewi, na hivyo hivyo shika kwenye kifua chako. Lakini kama unajua unaumwa mahali fulani, shika mahali unapoumwa. Naenda kutangaza neno la kinabii kwa habari ya uponyaji wako. Alafu baada ya dakika moja nataka ushuhudie ni nini kimetokea. Baada ya dakika moja nikisema amina, nataka unyanyue simu yako, uandike message, uniambie ni nini kimetokea. Umwaibishe shetani na kumpa Bwana utukufu. Mpe Bwana utukufu, mwinulie Bwana shangwe. Ikiwa ndani yako umepokea uzima, usikae kimya, kwa maana kuna uponyaji unakuja ndani yako na unakuweka huru, tena huru kweli kweli. Na mara baada ya kupona, nataka mtu mmoja atashika simu yake andike message, umwambie Bwana ametenda nini, umwambie Bwana amefanya nini. Lakini unaenda kupokea uponyaji. Nitaomba kwa dakika moja yenye uponyaji mkubwa. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako lenye uzima, neno lako lenye afya. Umesema roho ndio itiayo uzima. Umesema mwili haufai kitu. Umesema maneno hayo ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Umeachilia neno ambalo ni roho yako tena ni uzima ndani yetu. Mungu aliye hai, asante kwa maana unaachilia uponyaji kama ulivyozunguka katika vijiji na miji, ukiwaponya watu, ukiwatoa watu katika udhaifu wao. Nami natangaza uponyaji, maana umesema ulituma neno, nami nalituma neno kwa kutangaza uponyaji. Umesema ulituma neno kuwaponya watu wako na kuwatoa katika maangamizi yao, nami nalituma neno la uponyaji kwa mtoto wako huyu anayenisikia mahali popote alipo. Natangaza uponyaji, natangaza uzima, natangaza kuokoka katika wingu la uharibifu wa magonjwa. Natangaza kuinuka tena, viungo vyako vikatiwe nguvu tena, viungo vyako vikatiwe nuru tena. Natangaza uponyaji, natangaza afya, natangaza uzima katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji wa viungo vya mwili wako, pokea uponyaji wa ndani ya mwili wako, pokea uponyaji wa ufahamu wako. Msongo wa mawazo ukuondoke, woga, hofu, wasiwasi na mashaka vikuondoke. Pokea Uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uzima, ukapokea uzima, uzima ukaingie ndani yako, kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako. Pokea uzima. Wakati huu ni saa ya kupona, ni saa ya kupona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na neema, asante kwa uponyaji, asante kwa kumwokoa mtoto wako huyu katika saa ya uponyaji. Amepokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima ni zako Jehova, amen. Mungu wangu akubariki sana, Mungu wangu akubariki sana. Nataka ujiangalie vile unavyoendelea, uniambie ni nini kimetokea, na baada ya hapo uniandikie kusema katika ile ibada, katika saa ya uponyaji nimepokea uponyaji wa namna gani. Utamtukuza Bwana kwa namna hiyo, lakini ndani yako utashika sadaka, kwa sababu jambo la kiroho huwa linakamilishwa kwa sadaka. Utaishika sadaka yako kwa ajili ya uponyaji wako, utaiachilia sadaka yako njema katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.